Kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Mwili ni kanisa, na hii ni mwili wa Kristo, ndiyo kanisa, na tumeona ya kuwa Kristo ndio kichwa cha hicho mwili. Kristo ndio kichwa cha hicho mwili, ama kwa lugha ingine, yeye ndio kiongozi wa ile mwili, yeye ndio kiongozi wa ile kanisa. Kwa sababu ukisoma pale chini inasema ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hivyo Kristo ndio mtangulizi katika kila kitu. Kwa hivyo yeye akiwa kichwa na ama kiongozi wa ile kanisa. Saa hii tuko na madhehebu nyingi duniani ambao wanajiita kanisa. Na ukipata ndani ya zile madhehebu, kila moja ile dhehebu iko na kiongozi mwanadamu. Iko na kiongozi mwanadamu, na kwa hivyo ile dhehebu, kila dhehebu inakuwa na kichwa ambaye ni mwanadamu. Sasa hapa tunaona ya kwamba Kristo yeye mwenyewe ndio kichwa cha kanisa. Yeye ndio kichwa cha mwili, yeye ndio kiongozi wa kanisa. Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake hapa duniani, hiyo ndio ilikuwa kanisa iliyokuwa ikionekana hapa duniani, Yesu akiwa kichwa chake cha hiyo kanisa. Na alikuwa kichwa anayeonekana. Sasa swali kubwa ni je, wakati Kristo alipoondoka katika hali ya kuonekana, je, alimwacha mwanadamu awe kichwa cha ile kanisa ama kiongozi wa ile kanisa? Hebu tuulize maandiko kama ikiwa Yesu aliacha mtu mmoja ama wawili au watatu kuongoza lile kanisa. Tutasoma kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari ni kuanzia 18. Tuone kama Yesu aliacha mwanadamu awe kichwa ama awe kiongozi wa kanisa lake hapa duniani. Tutasoma Yohana 14 kuanzia mstari wa 18. Sasa badala Yesu aache mwanadamu awe kiongozi wa ile kanisa, aliwaambia hivi: sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, naja kwenu. Kwa hivyo hata baada ya Kristo kuondoka katika hali ya kimwili, Yesu akawaambia wanafunzi, sitawaacha yatima, sitawaacha mkae tu hivyo bila kiongozi, bila kichwa. Bali akawaambia naja kwenu. Kumaanisha hakuwa anaenda kwenda kabisa. Alikuwa anaenda, lakini alikuwa anarudi. Tuangalie alikuwa anarudi kwa njia gani? Bado kitambo, hiyo ni mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Kwa hivyo ulimwengu hawangeweza kumwona Kristo baada ya Kristo kuondoka katika hali ya kimwili. Bali ninyi mtaniona. Lakini sasa wale waliomwamini Kristo wangemuona, sababu amesema naja kwenu. Kwa hivyo ulimwengu hawangeendelea kumwona Yesu, kwa maana Yesu alikuwa ameondoka katika hali ya kumwona katika macho hii yetu ya kibinadamu. Lakini sasa alikuwa anarudi ama alikuwa anakuja kwa njia nyingine ya kuonekana, lakini si na watu wa ulimwengu. Angalia vile anawaambia wanafunzi, Bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Mstari wa 20 nasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hivyo ile kitu ilikuwa inafanya ulimwengu isimuone Kristo tena baada ya kuondoka katika hali ya kimwili ni kwa sababu Kristo alikuwa anarudi kwa wanafunzi katika hali ya kiroho. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba Kristo sasa alikuwa anakuja si katika hali ya kimwili tena, bali katika hali ya kiroho. Kwa maana anasema yeye ako ndani ya Baba na Baba ako ndani yake, na kwa hivyo wale wameamini wako ndani ya Kristo. Ndio sababu wanamuona Kristo. Wanamuona Kristo kwa sababu Kristo ako ndani yao. Kwa hivyo Kristo aliwaambia wanafunzi, sitawaacha yatima. Yesu angeendelea kuwa pamoja nao kwa njia ya kiroho. Kwa njia ya kiroho inasema kwa njia isiyoonekana na watu ama isiyoonekana kwa kimwili. Alikuwa anarudi kwa njia ya kiroho na wanafunzi wangemuona katika hiyo hali. Lakini watu wa ulimwengu, watu ambao hawajamwamini Kristo, hawangeweza kumuona. Kwa hivyo watu wa ulimwengu kwa sababu hawawezi kumuona Yesu katika hali ya kimwili ama hawangeweza kumuona katika hali yake ya kiroho. Kwa hivyo inabidi watafute mtu anayeonekana akae sehemu ama awe kiongozi badala ya Yesu, kwa maana hawamuoni. Lakini wanafunzi hawakutafuta mtu mwanadamu au kiongozi wao anayeonekana, kwa sababu tayari walikuwa wanajua Yesu ako pamoja nao. Yesu ako pamoja nao. Sasa kwa nini watu sasa hivi wanatafuta mtu katika madhehebu ama katika hizo makanisa wanaita makanisa? Ni kwa sababu hawamuoni Yesu. Yesu sasa hivi yuko pamoja na wale ambao wanamwamini, lakini haonekani na macho ya binadamu, anakuja kwa njia ya kiroho. Sasa wale ambao wameamini wanamtambua Kristo kama kichwa cha kanisa, licha ya kwamba haonekani. Lakini watu wa ulimwengu, kwa maana hawamuoni, lazima watafute mtu wanayemwona. Kwa hivyo utapata ya kwamba mahali utaona kuna mtu amewekwa kama kiongozi ndani ya madhehebu ama kanisa, hujua kwamba Kristo amekataliwa. Na pale wale watu wanapatikana pale ni watu wa ulimwengu, ndio sababu hawawezi kumwona Yesu. Kwa maana kama wangekuwa waumini wangemwona Yesu na hawange tafuta mwingine kando na Yesu kuwa kiongozi wao. Lakini kwa sababu imewabidi watafute kiongozi ambaye ni binadamu, inamaanisha ya kwamba hawamuoni Yesu. Licha kwamba Yesu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na sisi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kanisa ya ukweli, kanisa la Biblia, hawana haja ya kuwa na kiongozi mwanadamu, kwa kuwa Yesu mwenyewe yuko pamoja na sisi. Hawana haja ya kuwa na kiongozi mwingine, kwa maana Kristo ndiye amekuwa kiongozi wa kanisa tangu zamani hadi sasa hivi.